Viongozi mbalimbali lakini pia mastaa na hata wachezaji hawajasita kuendelea kutoa salamu zao za pole kwa familia ya Malkia wa Uingereza Queen Elizabeth mara baada ya kifo chake, lakini pia taifa zima la Uingereza. Cristiano Ronaldo naye pia hakutaka kupitwa, yeye pia akaamua kuweka hisia zake za waziwazi kuhusiana na namna ambavyo kifo hicho kimemgusa, lakini pia namna ambavyo marafiki zake wa karibu na maisha kwa ujumla ya Uingereza yalivyotatizika kutokana na msiba huu. Katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao anaumiliki yeye mwenyewe, ameandika kuwa katika miaka ya maisha yangu nikicheza ligi kuu hapa Uingereza katika kipindi cha miaka 7, na huu pia ukiwa ni msimu wangu wa 8 nikiishi hapa Uingereza. Kwa miaka yote hii nimehisi upendo wa milele wa Uingereza kwa Malkia na jinsi ukuu wake ulivyokuwa na umuhimu na utaendelea kuwa kwa watu wa Uingereza milele. Ninatoa heshima yangu kwa kumbukumbu yake na ninaomboleza msiba huu usioweza kubadilishwa na nchi ambayo nimejifunza kuiita nyumbani. Mawazo yangu na maombi yangu ni pamoja na familia ya kifalme, amesema Cristiano Ronaldo akizungumzia kuhusiana na ile misimu ambayo aliicheza akiwa Manchester United kabla ya kutimka zake kuelekea Real Madrid, na kisha baada ya hapo akapita katika klabu ya Juventus na kisha tena kurejea katika klabu ya Manchester United, ambapo yeye anasema kwamba huu ulikuwa ni msimu wake wa 8 sasa kwa taifa la Uingereza. Lakini pia anasema ameshuhudia upendo wa aina yake kwa watu wa Uingereza, namna ambavyo walikuwa wakimpenda Malkia Elizabeth ambaye ameiaga dunia siku ya jana. Wako watu maarufu ambao wameendelea kutoa salamu zao za pole, lakini hii ni sehemu ya Ronaldo ama Cristiano Ronaldo.